Salam alaikum watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania, viongozi inafaa wazime moto. Hii moto ilitokea wakati Samia Suluhu aliongea kuhusu viongozi wa Kenya kukuja Tanzania kutatua shida ya Suluhu. Lakini tunaona kuna huyu MP wenu anaitwa Joseph Masukuma. Joseph Masukuma. Joseph Masukuma anaendelea kuwakisha moto. So watu wa Tanzania, wacha niwaambie, inafaa viongozi wazime moto, sio kuendelea kuwakisha moto. Na hawa viongozi wakiendelea kutia chumvi kwa kidonda, kidonda itamea. So watu wa Tanzania, mi nawaambia, mwambieni viongozi wenu watulie kama wanataka amani, kwa sababu saa hii hatuwezi sema ati Wakenya wametuvamia ya kutosha, sisi pia lazima tuvamie Wakenya. Unajua Wakenya, I don't care. Wakenya, I don't care. Unajua nyinyi watu wa Tanzania, nyinyi ndio bado naona mko na huruma sana hapa East Africa countries. Yaani nchi za East Africa countries zote, nyinyi ndio bado mko na huruma sana. Wakenya ndio hawana huruma hata kidogo, kwa sababu Kenya is the capital city of Africa. Kenya is the capital city of Africa. So watu wa Tanzania, mkiendelea hivyo hivyo, mi naona bado shida itaendelea. Na mwambieni hao viongozi wenu watulie, kwa sababu tumeona ya kwamba moto ilikuwa inarudi chini, moto ilikuwa karibu kuzimika, lakini viongozi wenu sasa wanasababisha maneno, wanasababisha maneno ili kuwe moto kabisa. Huyu jamaa anaitwa Joseph Masukuma. Joseph Masukuma, mwambieni Joseph Masukuma ajaribu kutuliza moto, kwa sababu hujaona kiongozi wa Kenya hata moja amejitokeza nje akasema wananchi wasitulie, ati waendelee kuvamia watu wa Tanzania. Kwa sababu acha niwaulize watu wa Tanzania, unajua mambo ya kesi ni ngumu sana. Sasa hivi mnagongwa online, ni online huo. Utamwambia jaji ama magistrate, yule ndiye aliweka hiyo picha, yule ndiye aliweka hiyo video. Utamwambia jaji ama magistrate hivyo, itakuwa ngumu. So watu wa Tanzania, ongea na viongozi wenu, wajaribu kuongea, alafu matamshi yao ikuwe sawa. Bila hiyo moto bado itaendelea kuwaka, hiyo online war bado itaendelea. Umejua Wakenya wamesoma wengi sana, lakini hawana kazi. Wakipata kazi kaa hiyo, wanaigonga kugonga, wanaifanya vizuri sana hata bila kulipwa. Asanteni sana Watanzania. Mi naitwa William Jahome kutoka Kenya. Mi ni William Jahome kutoka Kenya. Mi naomba mambo yaishe. Asanteni sana. Kama huja subscribe, subscribe pale, comment, share, then like. Asanteni sana.